Lakini pia nani Wakanda, nimeona jana, nilimwona mzee wetu Sunday Manara kompyuta. Sawa bana.
Yeah.
Na hii kompyuta bwana, mzee Manara aliitwa kompyuta kutokana na uwezo wake wa kucheza mpira. Yaani kipindi hicho wakati ndo kompyuta zina, yani ndo dunia ina, yani na Kiafrika Afrika huko watu wanasikia kompyuta.
Zinaingia.
Mzee Manara akapewa AKA ya kompyuta.
Na
Sunday Manara kompyuta.
Kuna story nilipata ni kwamba namna alivyokuwa anachakata maamuzi uwanjani kwa uharaka, watu walikuwa wanamfananisha na kompyuta.
Kwa uharaka. Kwenye kurahisisha. Ndio maana mzee Manara AKA yake ni kompyuta.
Yaani alikuwa akilainisha.
Yani kwamba anarahisisha kazi. Na mzee Manara ni kundi lile la wachezaji wa Taifa Stars ambao walicheza mechi bila jezi, mechi na Sudani, walicheza kifua wazi.
Wazi.
Mwalimu Nyerere, nyinyi vipi bwana? Watu wamekula ngozi asili, hamna jezi. Chini bukta tu, hapa juu hamna jezi. Kwa hiyo ni kina mzee Manara. Na mzee Manara kwenye records ndo Mtanzania wa kwanza kucheza soka nje.
Nje, yeah.
Ndo
Yeah, pamoja na mdogo wake, sio ni kaka yake Kitwana Manara.
Sababu Sunday ndio cheza Uholanzi.
Uholanzi, yeah.
Kwa hiyo unaweza kaona kwamba
Tena sio tu kucheza nje, kucheza nje kwa mafanikio.
kwa mafanikio.
Makubwa.
Mzee alikuwa fundi. Mzee Manara nimeona pia apata nafasi ya kutembelea vijana kambini na kazungumza nao, kawaambia wao walivyokuwa wanacheza na mpaka saa hizi level hii waliofika, na amewapa nasaha, unaweza kusema kutambua umuhimu wa timu ya taifa, lakini pia mazingira ambao wanacheza wapo nyumbani. Wakongo kwenda kuzungumza na vijana kabla ya mashindano inaweza nikawa sehemu ya hamasa nzuri kwa wao kuweza kujitoa.
Yeah, kuna muda unahitaji sauti mpya. Yani unapokaa kambini, mara zote unamsikiliza Hemed Suleiman Morocco, mara zote unamsikiliza Juma Mgunda, mara zote unamsikiliza ndugu yangu Jamhuri Kihwelo. Hasa kuna muda unahitaji sauti mpya, na sauti hii mpya huwa sio ya mtu yoyote yule, bali ni sauti mpya ya mtu ambaye katika soka ambalo wewe unaliendea yeye ameishafanya makubwa ama alifika hadhi fulani ambayo amepewa heshima kubwa ndani ya taifa. Kwa hiyo watu kama kina Manara ambao muda huu tunawazungumza kama ma legend kwenye soka la taifa hili, hawa ndio watu ambao wanatakiwa muda huu kukaa sasa na wachezaji na kuanza kuwapa zile nasaha za kupambania taifa, sababu kuna muda mbinu hazitoshi. Yani hamna kocha pekee ambaye huwa anategemea mbinu zake pamoja na juhudi za wachezaji. Kuna muda unahitaji sasa hawa wachezaji wakavuje jasho juu ya vile viwango vyao. Leo kina Clement Mzize, kina sijui Mohamed Hussein Zimbwe, kina Shomari Kapombe ni wachezaji ambao tunajua daraja lao ni daraja la juu. Lakini sasa kuna muda kuwa daraja la juu peke yake haitoshi. Kuna muda inabidi uwe daraja la juu alafu uongeze juhudi, uongeze ari ya kupambania taifa. Kwa sababu nani anayekuletea hiyo ari ya kupambania taifa? Kuna hizo bonus zinaletwa na watu, lakini juu ya hizo bonus sasa kuna muda unatakiwa kukaa na mtu ambaye ana experience na mpira, mtu ambaye alishawahi kulitumikia ile taifa, mtu ambaye ndani ya taifa lako anapewa heshima kubwa mno. Mtu kama huyu akikaa kambini na wewe kuna kitu anaweza akakuongezea. Na huu si utamaduni ambao umeanza Tanzania peke yake. Huu ni utamaduni ambao uko dunia nzima.
Nzima.
Mataifa yanapoelekea kwenye michuano mikubwa huwa mara zote wale wachezaji nguli wa hayo mataifa huwa wanasogea kambini na kuzungumza mawili matatu. Tunakumbuka Senegal namna gani walikuwa wanasafiri na mtu mmoja anaitwa El Hadji Diouf. Kuna muda Diouf anavaa mpaka jezi za mazoezi, mnamkuta uwanjani ana train na wale vijana wa Senegal. Toka hapo angalia Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire ni bingwa wa AFCON, bingwa mtetezi wa AFCON. Lakini angalia walio emphasize Cote d'Ivoire kwa bingwa wa AFCON. Huwezi kumkosa Didier Drogba kwa namna ambavyo alikuwa anakaa juu, lakini kuna ule muda unatoka ya Solomon Kalou, kuna muda wanatoka kule juu wanaingia kambini kwenda kuhamasisha wale wachezaji.
Wakina Solomon Kalou walikuwa Au mfano mzuri wa duniani ambako naamini labda watu wengi huwa wanaangalia Real Madrid when it comes kwenye Champions League, Roberto Carlos, kina Figo, kuna muda kina Delima unawakuta wote
Ronaldo.
Lazima,
wapo. Hata kwenye Club World Cup. Inawezekana walikuwa wageni wa FIFA, lakini kuna watu ambao tumekuwa tunaona wanazunguka na Real Madrid.
Na Real Madrid, yeah.
Kwamba unawaona kila sehemu.
Huo ni utamaduni. Yaani kuna muda unahitaji tu mtu fulani ambaye wewe pia kama mchezaji unamuidolize. Yaani maana leo ukikaa kwa mfano wewe ndio Clement Mzize, unakuwa unamsikia Sunday Manara. Wewe leo ukikaa Mohamed Hussein unakuwa unamsikia Sunday Manara. Wewe leo sijui ni magolikipa wale sijui Masalanga na mwenzie Suleiman, mkikaa mnamsikiliza, mnamsikia mtu anaitwa Sunday Manara.
Kwa sababu the moment ana drop kuja kambini, anakuja kuzungumza nayo, obviously attention inakuwepo.
Anakuongeza
Hiyo sasa ndio sauti mpya ambayo hawa wachezaji wanahitaji hivi sasa.
taji. Yes. Bana, ni kuhusiana na CHAN na maandalizi yake na namna ambavyo vitu vinakwenda. Hapo jana shirikisho kwa maana ya TFF liliweza kutoa nafasi kwa mkongwe Sunday Manara kompyuta kupata nafasi ya kuzungumza na vijana ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kikosi hicho cha Taifa Stars ambacho kinajiandaa katika mashindano hayo. Bana, wakati tunapiga story hapa kuhusiana na CHAN, iliibuka issue ya wimbo wa Fobi na namna ambavyo mambo yamekaa, na Fobi tunaye kwenye line hapa, labda anaweza akatuibia walau kwa uchache wakati anatunga wimbo huu wa CHAN alifikiria nini na msukumo hasa ulikuwa ni nini? Bana Fobi, mambo vipi?
Mungu mwema sana ise.
Bana, karibu sana kwenye Kipenga Xtra, upo live muda huu kupitia TV pamoja na radio kwa upande wa East Africa TV na EastAfricaRadio.
Nakubali, nakubali, asante sana.
Bwana Fobi, sasa hapo uliibuka mjadala wakati nazungumza mambo ya hamasa kuhusiana na huu wimbo ambao umeutunga. Kwanza kijiwe tumekutambua kama mtu pekee ambao umeshatunga nyimbo za timu za taifa mbili, na saizi ni wewe pekee ambao pia umejitokeza kutunga wimbo kwa ajili ya CHAN, na tunaona tayari umekwisha anza kutumika kwenye promo na tunaona una perform kwenye hamasa.
Ndio.
Labda msukumo hasa ulikuwa ni nini mpaka ukaamua ukae chini na uje na wimbo ambao unahusiana na CHAN?
Msukumo wangu ni ule ule, uzalendo. Yaani kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi huwa nakiwaza ni uzalendo, na hata zile nyimbo za timu ya taifa na labda Taifa Stars, Twiga Stars, lakini pia kuna Tanzania Sports Anthem kwa ajili ya michezo yote nchini Tanzania. Yaani timu zote za timu ya taifa Tanzania wanaweza kutumia Tanzania Sports Anthem. Ni kwa sababu by that time tulikuwa tufanye vizuri kwenye nchi yetu. Nilikuwa naumia nikiona wanasema wachezaji, wanasema makocha, watu wanaisema sana timu ya taifa. Nikasema nitengeneze wimbo wa kizalendo ambao mtu akiimba anajihisi yeye ndo mwenye nchi na anapaswa kusapoti michezo. Hata ukisikiliza Taifa Stars ama Twiga Stars, maneno yake ni ya kizalendo kabisa. The same kwenye hii ya Chani niliona ni fursa kwa sababu ni mashindano makubwa, nafikiri ni ya pili kwa ukubwa Afrika.
Kwa timu za taifa.
Kwa hiyo nikaona yes, kwa hiyo nikaona si kitu kizuri kwa mimi kukaa kimya, na nilihisi kwamba inawezekana, kwa sababu mwanzoni niliwaza inawezekana labda serikali itakuwa imewacheki baadhi ya watu ama TFF, baadhi ya wasanii wakubwa zaidi walionizidi mimi kwenye nchi yetu kutengeneza hizo nyimbo, lakini baadaye nikasema ngoja tu nikae chini mimi nitengeneze kitu kama hicho, kwa sababu kwenye vitu kama hivi bila uzalendo huwezi kufanya kitu. Wapo watu wanakuaga kwa ajili ya kusubiri pesa, lakini mimi sipo hivyo.
Na kabisa.
Kwa hiyo nikasema nitengeneze, nikomboe nchi yangu, niweze kuweka historia na mimi kwamba ni moja kati ya watu walitengeneza wimbo wa Chani 2024 ambayo yanacheza 2025.
Wa CHAN.
Kwa hiyo ni msukumo, uzalendo, lakini pia kulipenda soka.
Fobi, moja ya sababu ambayo ilifanya tukaanza kuzungumza hapa ni kutokana na maandalizi, lakini kuna clip ambayo ipo mjini mtandaoni kwenye vijiwe vya kidigitali ikiwa inachambua mahadhi ya nyimbo, na sisi hapo wakati tunazungumza tukasema hapo kwa sababu ni mashindano ya kimataifa, kwa hiyo kuchanganya lugha nini na vitu kama hivi ilikuwa sawa. Labda kwenye maudhui yako ya utengenezaji wa huu wimbo wa CHAN, umechanganya Kiswahili, Kiingereza, mazingira hayo ambayo kuna watu wanaona kama si sawa. Labda ulizingatia hasa nini wakati unatengeneza hii nyimbo yako?
Of course kwanza haya mashindano ni yanaitwa Africa Nations Championship.
Yes.
Unanielewa? Ni nchi nyingi sana zinashiriki kwenye haya mashindano, si nchi moja ama mbili, na hizo nchi zote ukizi include, lugha ambayo inaweza kueleweka zaidi ni ya Kiingereza. Umenielewa? Kitu ambacho hata tukiangalia World Cup, tafutie wimbo ambao umeimbwa Kiarabu wa World Cup, ama nitafutie wimbo ambao umeimbwa hata South Africa, hata South Africa hawakuimba Kizulu.
Kichina au Kihindi.
Umenielewa? Kwa hiyo inapofika kwenye international ni lazima na wewe pia uangalie. Hapo kuna vitu viwili ama vitatu ambavyo mimi niliangalia. Niliangalia lugha iweze kutumika na watu watafsiri vizuri, kwa lugha ambayo inaweza kutumika kwa watu wengi ambao wanaweza kuielewa kwa watu wengi, lakini pia Niliangalia mimi mwenyewe pia, unanielewa, kwa sababu na malengo yangu makubwa tu, sio tu kufanya yeah, kuna mashindano mengi sana makubwa.
Kujitambulisha na wewe pia.
Kuna siku unaweza kushangaa navutiwa waya, niwe mmoja kati ya watu wataotengeneza wimbo wa World Cup kati ya wasanii 8 labda all over the world, umenielewa?
Au AFCON.
Kwa hiyo lazima nijitengenezee mimi pia, lazima nijiuze kwenye fursa kama hii, umenielewa? Ila pia kwa watu ambao wanasema ningetumia zaidi Kiswahili, kimetumika humo Kiswahili kwenye slogan ya Chani, mashindano ya Chani, nimeimba Kiswahili na kuna sehemu inaeleweka kabisa. Kwa nyimbo za taifa, ndio maana nyimbo za taifa niliimba kwa Kiswahili kwa sababu ni taifa letu.
Ni za ndani.
Yes, ni za ndani, na ndio maana niliimba zote Kiswahili, sikuimba Kiingereza. Ila hii kwa sababu ni international, niliamua kuimba Kiingereza kwa sababu hizo, kujiuza na vitu vingine.
Eleza.
Kwa hiyo hivyo
Yes. Bana Fobi, tukushukuru sana na pia tukupongeze kwa sababu tunaona jambo lako limepokelewa, lakini pia kwa ambacho umekizungumza, hongera pia kwa uthubutu, kwa kuwa mara zote unachukua fursa na unaitumia na vitu vimekuwa vina kubalika. Kubwa zaidi nafikiri ni TFF na BMT tu kwa kuzingatia.
mimi nashukuru sana sana sana.
Bana, shukrani sana Fobi.
Haya, asante.
Bana, wewe ni Fobi, msanii wa Bongo Flava ambaye pia ametutengenezea wimbo kwa ajili ya michuano ya CHAN na ameweka sababu wimbo aliotengeneza ulikuwa alilenga zaidi hasa kitu gani, lakini namna ambavyo aliweza kuiona fursa na yeye aliamini kwamba labda inawezekana labda mfalme labda akapigiwa simu au bwana Chibu. Unajua kuna muda unakaa unasema bwana hii mimi nitapewa kweli. Kwa hiyo akaona ajitoe, lakini ukimsikiliza Fobi kwake hili pia ni kama tundu hivi amelitengeneza kama tobo hivi, kwamba anaamini bwana nyimbo hii ikipigwa zaidi watu wakiona, kesho na kesho kutwa inawezekana watu wakamuona bwana tuna kijana wetu huyu hapa, au akapigiwa simu bwana tuna nyimbo yetu ya kimataifa njoo ushiriki.
Nitapenya hii.
Diamond kuna wimbo moja alishiriki, ilikuwa mashindano, ilikuwa ni AFCON. Ile waliimba wasanii wengi.
I think ni Afcon, ama si AFCON, World Cup.
Yes, AFCON. AFCON F A F
Ilikuwa ni AFCON.
AFCON, yeah.
F
AFCON, yeah.
Ilikuwa ni AFCON. Kwa hiyo ni fursa, kuna time huwa zinatokea. Kwa hiyo ni kwenye eneo la kujipush pia.
Na katika huo muktadha ambao nimeusikia wa kulinda vya kwetu, Fobi ni wa kwetu. Kwa hiyo huyu ambaye tunataka tumlinde, ambaye ama hichi ambacho tunataka tukilinde cha kwetu, tumlinde Fobi kwa sababu tayari ni wa kwetu.
Tumli. Huko nyuma kwa kuna nani moja kwa inasemaga hili ni zao letu.
F.
Bwana, hili Kipenga Extra East Africa TV, EastAfricaRadio, tulikuwa tunazungumza Taifa Stars, maandalizi na heka heka ambazo zinaendelea. Kesho tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza kiufundi na kiundani zaidi na kitu gani hasa ambacho tutegemea kutoka kwa upande wa wapinzani wetu, lakini pia kundi letu namna ambavyo limekaa, kwa maana ya kundi ambalo Tanzania tupo kuelekea katika ufunguzi wa mashindano hayo ambayo itachezwa siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 2, mechi ni saa 2 usiku. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunakuja kutazama heka heka za usajili. Simba wametambulisha kiungo mkabaji, wakati Azam FC wao wametambulisha mshambuliaji. Hawa wote wanajiandaa.